Mimi nimeongea na viongozi wa serikali ngazi ya wilaya na hata waziri juzi alivyokuja, maana ni juzi mwanzoni, nafikiri mwa mwezi huu wa pili, ilikuwa mwanzoni au ni mwishoni mwa mwezi wa kwanza, kama nafikiri kama ni mwanzoni, tukaambiwa kwamba hili eneo la kata yetu kwa ujumla, wala sio kijiji, linahitaji liachwe matumizi mengine, kama likae kama lilivyo, msilime, msifanye kitu kingine chochote endelevu mpaka tume ya mawaziri itoe tamko kwamba mtabaki kwenye GCA au itakuwaje. Hiyo game control area ndio inasababisha, kama itakuwa ni hivyo maamuzi ya serikali itasababisha mbaki na wanyama wetu hapa wa serikali. Kama itakuwa pori tengefu, Mungu mwenyewe ndiye atajua itakuwaje, maana huko ni kuondoka. Tukapewa na barua kabisa. Lakini kabla hata ya barua, kaongea na kiongozi mmoja akaniambia, mkipambana kisawasawa na kujitambua na kutetea haki zenu, mnaweza mkabaki salama, lakini mkikosa utetezi, litakalowakuta Mungu mwenyewe anajua. Wamesema mwaka 1954 ndio hili eneo lilibainishwa la Mkomazi kutoka Ruvu, yani ukingo wa mto kwenda mpaka Umba huko Ngomei mnakosema. Na Ngomei wameshafika wakafanya ukaguzi wa makazi na kufanya tathmini. Siwezi sema nini itakayokuja, lakini wakaambiwa mtafidiwa. Kwa hiyo research ya huko wameshafanya na kuhesabu kaya zilizopo. Nataka waongeze hifadhi iende mpaka Ngomei makazini kutoka mahali lilipo. Huku kwetu tukaambiwa kuna mianya 6 ya milima, ule mlima mliokuwa mnapita kando kando yake kutokea Mkomazi, kwa Masai tunaita Oldonyongero, Mkomazi, yani usawa wa Bwiko. Kuna mwanya wa mlima hapo, wanyama ni njia yao kuingia Mabilioni. Kuna huu mwanya wa Same kutoka ndani ya hifadhi hiyo, kitu walitotengeneza hiyo round about, kuna njia Ishinde, huu mwanya wa Ishinde hapa Vumari, hii ya Mgagao, barabara ya Kakoa na ya Kifaru. Hiyo mianya yote au hizo nafasi zote ni njia za tembo kuja huku na kurudi. Kipindi chote cha kiangazi, maji yakikauka kule ya mabwawa wanahama kuja huku. Kwa hiyo wako kwenye eneo lao, wanabaki hapa muda wote, mvua zikinyesha ndio wanarudi. Wameruka kwenda huko Tarangire, sawa. Hawakuruka, lakini msiwaguse, jengeni mahusiano. Huo ni ujumbe tumeletewa live kwenye mkutano. Jengeni mahusiano na hawa wanyama, wala msiwabuguzi. Sasa kikubwa ikaja hiyo barua ya kukataa kufanya kitu la kitu. Tumekaa vikao vingi, hata na mkuu wa wilaya akiwepo, akasema hana maamuzi nalo, hilo la wizarani. Juzi waziri akaja, tukakaa naye kikao, akasema ninaondoka. Mwezi wa pili tutakaa kikao cha bunge hii ambayo imeahirishwa juzi Ijumaa, maana imeshakaa. Atawatafuta wale mawaziri wakae wajadili, wasikie kwamba tamko la hao mawaziri wanasemaje. Same tumebaki salama au hatujabaki salama? Na Same ni maeneo mawili, eneo lote hili la kutoka Mabilioni mpaka nyumba ya Mungu na pori la Kalimawe kutoka vijiji vya Karamba, Makukani, Mkundi, hiyo yote Lushoto kwenda huko mpaka Mnazi. Inatisha kwa sababu sasa hapo ndio kukosa kabisa korido yote ya kusimamia, yaani una mahali pengine pa kuweka mguu. Waziri akasema tamko la mwisho, lakini wananchi waliuliza maswali mengi. Kama mtalima, limeni mazao ya muda mfupi sana, Msilime zao lolote la kudumu. Akauliza, akatoa mfano wa kitunguu. Kitunguu kinachukua muda gani kuandaliwa na kuvunwa? Akaambiwa siku 75. Sema limeni hiyo na mboga mboga, lakini msilime mazao ya kudumu. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi tuko hatarini. Wakazi wengi walioko hapa wametoka Mkomazi, walio wengi. Na wakati huo tukitimuliwa huko tuliambiwa nendeni Ruvu na Kitwai. Kitwai yenyewe ndio hiyo sasa hivi iko kwenye plani ya kupeleka watu wote wa Ngorongoro na Saunyi, wameshapeleka huko. Lakini leo hii unaambiwa hata hapa ilikuwa ni sehemu ya pori la Mkomazi. Kwa hiyo mko ndani. Kwa hiyo kwa wasiofahamu ndivyo tulivyo sasa hivi hapa. Tulikutwa sisi tuko kwenye bahati nzuri cabinet hii yote isipokuwa wale wa mama, tulikuwa kwenye zoezi la matumizi bora ya ardhi. Hii barua ikatukuta ikasitisha. Tumeshatumia zaidi ya milioni 21 kwa ajili ya kufanya matumizi bora ya ardhi na tumechanga sisi wenyewe. Tukafikia stage ya kuweka vibao sasa. Vibao mpaka sasa hivi viko nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji. Hatukuweza kuweka vile vibao tena. Kaambiwa simameni mpaka tamko lije. Kwa hiyo hata kama tutagawanyika kwenye makundi, kwa kifupi ndivyo tulivyo. Tuko kwenye uangalizi tu, tujue kwamba nini kitakachotokea. Hayo majibu ya mwezi wa pili bado hatujapata kwa waziri. Lakini nilisema tukitulia nitatafuta kwamba ameweza kukutana na wale mawaziri na wamesema nini. Lakini kwa vile ni jambo la serikali haina majibu rahisi sana ya haraka haraka. Kwa hiyo ndivyo tulivyo mpaka sasa hivi. Barua ipo. Hatujaja nayo tu hapa kwa maana tukujua kwamba ilihitajika, lakini kama itahitajika itapatikana. Nimetafakari sana, lakini jibu nililolipata langu binafsi, jamii ya kifugaji haina shida na uharibifu wa pori. Wao wanakaa wanachunga nyasi na kuendelea kukaa, na hata hivyo hawana shida na wanyama. Kwa hiyo utakuta wanyama wanapenda kuwepo kukaa na hata wao tunaowafuga, kwa sababu kama mbogo, tembo na wanyama wengine tofauti na simba anayemjeruhi ng'ombe, hawana shida, wanakaa wanalishwa mahali pamoja na ng'ombe tunaowafuga. Kwa hiyo haina shida na hawana asili ya uwindaji. Kwa hiyo sio waharibifu wa wanyama. Kwa hiyo wanyama wako razi kabisa kukaa na wafugaji. Mimi sisemi Wamasai, yani jamii yote ya kifugaji wakishakaa kwenye eneo ambalo ni pori ambalo lina wanyama au pori lao likawa zuri, wanyama wakahamia pale, basi ni rahisi serikali kuja kukuta wale wanyama wako na wale watu, kwa sababu hamna mnyama kuanzia digidigi mpaka swala atakayesogea mjini. Watu wa mjini watamla haraka haraka. Watamla haraka haraka sana. Lakini sasa hawana kwanza asili ya Wamasai, basi kama ni hivyo, wao walikuwa hawana haja kutumia nyama pori. Hawana. Hawana. Sababu kila aina ya nyama pori iliyoko porini wanayo. Kwa hiyo haina haja. Sasa wengine wakiona hii ni mvua imenyesha kwao. Sasa ukiangalia kama itagusa Wamasai au wafugaji wote, ni kwa vile basi naweza nikasema hawathaminiwi. Kwa sababu kwa nini unakuta eneo lote linakuwa zuri alafu ndio linapandishwa hadhi? Hawaangalii kile kilichokuwa kinafanyika pale. Kwa mfano haya mapori ya Simanjiro hapo, kuna eneo nalo limezungumziwa hivi hivyo la Simanjiro kutoka Orkesumet mpaka limeenda huko imepakana na wilaya ya Lushoto na ni Korogwe. Wanasema halina matumizi ya aina yoyote kama Gideon alivyokuwa anaelezea. Lakini mvua zikinyesha tu ndio eneo linalokusanya ng'ombe wote wa Simanjiro. Ukiacha Simanjiro proper ile ya kina Terrat, lakini upande huu mwingine wote mpaka hata wa kutoka Kilindi mpaka wa kutoka Kiteto wanakusanyika pale. Wakasema hili pori liko free, halina kitu. Fikiri wanataka kuangamiza ufugaji usionekane Tanzania hii. Maana kama maeneo yote yatakuwa mapori tengefu, watachunga wapi? Kilombero juzi, Kilombero ya Morogoro. Juzi kushinda jana wamekamata ng'ombe 1480 kwenye pori tengefu la Kilombero. Wanasema tunawafainisha kila ng'ombe, kichwa cha ng'ombe shilingi 100,000. Ikawa naangalia TV napiga hesabu, ng'ombe 1480 milioni 148. Kwa hiyo utawauza ng'ombe wa 500,000 ng'ombe 280 kwa kuomboa wale wengine.
Sasa huyo Mtanzania kweli ana haki kwa kosa lipi? Yaani ukiangalia kama sisi wilaya ya Same hapa hatuna eneo ambalo tunaita eneo la malisho ndani ya wilaya nzima yenye majimbo mawili ya uchaguzi, hakuna. Ukienda basi Same Mashariki, hifadhi ya Mkomazi imekuja mpaka barabarani. Yaani tairi ya kushoto ni hifadhi, huku ni forest kulia, mwanzo mwisho. Hapa sasa unaingia kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo wapi sasa watafugia?
Kwa majina naitwa Isaya Lazaro Kelembo, mwananchi ya kijiji cha Marwa. Shida kubwa, tumekuwa wenyeji hapa, alafu tumepata makazi mazuri, tuko na mashamba, alafu tumejenga miundombinu ya kazi ya faida ya kesho. Tumejenga shule, kituo cha afya na kila kitu ambayo unafaa kujenga. Tuko sisi ni wakulima, umwagiliaji ya maji, tuko na mfereji iliyo serikali iliyotujengea zaidi ya milioni 400 na pesa mpaka ndani mumu. Sisi ni wakulima ya mimea yoyote ambayo iko ambayo nafaa kulimika, na sisi ni wafugaji. Na ndani ya kijiji tumefanya matumizi bora ardhi, tumechanga hela sisi wafugaji wenyewe, wanakijiji, tumetoa milioni 21 na 15,000 kwa ajili ya matumizi yetu, na hatujatoa pembeni. Tumekaa kikao ya serikali ya kijiji, tumepitisha kwenye mkutano mkuu, wataalamu wetu wakaja wakatuambia unapeleka hela benki. Ikiingiza hela benki, unaenda kuleta nani hizi risiti halmashauri. Kwa hiyo bahati nzuri tuko na hiyo risiti yote. Unalipa milioni 10 leo, unaenda unapewa risiti ya benki, unaenda halmashauri unapewa risiti pia na yeye, ili ijulikane kwamba umeshalipa. Kwa hiyo tumefanya kazi nyingi hapa, na vile vile watoto wetu wanasomea hapa hapa, kila kazi tunafanyia hapa. Taarifa, tumepata barua ya kusitisha kila kazi mwezi wa 5, kwamba hakuna kazi inayofanyika tena, hakuna kuendeleza matumizi, na tumeleta kibao hapo kwa mwenyekiti ya kijiji. Hakuna kazi inaendelea tena mpaka upate taarifa ya barua tena kwamba kazi ifanyaje, iendelee. Tumekaa, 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 tumeamka tena kama wafugaji kufika ofisi ya mkuu wa wilaya kulalamika, mheshimiwa, muda amefika, ameenda, na tunataka tuboreshe, tujue kwamba tunaendeleaje na ile kazi yetu. Kibao analala chini, kutu anakula, na tumeenda kabisa barua na maneno tumeandika sana ya kujibu ile barua, tunaomba tujibu. Basi jibu akatokea kwamba bado wale waziri wanane hajatoa jibu ya kuruhusu kazi iendelee. Kwa hiyo vumilieni tu bila wasiwasi, kwa sababu tunajaribu kuwatetea nyinyi. Ndani ya kata hii tuko vijiji 4, lakini nikijaribu kuangalia kijiji chote ambao wanatangaza ni vijiji 19. 9, kijiji 9, 9 kwenye kata 3, kwa sababu iko kata ya Mabilioni huko, iko kata ya Rufu hii, iko kata ya Kiria pale. Kwenye kata yetu kijiji wote naondoka. Kuanzia kijiji cha Jungeni, Ferijini, Darajani na Marwa. Na kwenye kata yote tuko na sekondari 2 ambao moja serikali imejenga na nyingine wananchi mepambana na hali, tumeunga mkono na serikali yetu hivyo hivyo. Tunaomba serikali atuache eneo letu. Tumehamishwa sehemu inaitwa hifadhi, tumeletwa hapa baada tumezoea makazi ya hapa, sasa tumejenga, tumefanya kila kitu, tunasikia njia ya kuhamisha. Tunaomba situhamishe kwa sababu tumeshajenga huko. Hata sisi tunashangaa kwa sababu sisi ni wana Tanzania na tunaingiza pato serikali na tunafanya kazi ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunafuga na tunakulima. Kwa hiyo hatujui kwamba tumekosea nini.
Ndio serikali. Ni mwanakijiji cha Rufu Darajani au kwa jumla ni Mferejini, ambao ni kanda ya Rufu. Na kazi ambayo nilikuwa nimefanya, mimi ni mfugaji, ni mkulima. Vile vile niliwahi kuwa balozi ya nyumba 10 kati ya 5 Mpaka ilipokuwa mwaka 1977 niliwasaliwa Chama cha Mapinduzi, nikawa mwenyekiti ya mtaa kuongoza wafugaji pamoja na wakulima mpaka mwaka 79. Mwaka 79 tunafuga kwenye eneo hili, tunalima na vile vile tunaishi vizuri, wala hakuna kikwazo yoyote ile. Mwaka 84 mpaka nikawa diwani ya kata hii chini ya Rais ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambao ni Julius Kambarage Nyerere. Akatembelea eneo hili kwa sababu ilikuwa na umwagiliaji vile vile, akaanza kuhamisha watu kutoka maeneo mbalimbali kuja kulima kwa ajili ya njaa. Vile vile tunaishi mpaka sasa kwa kufuga na kilimo vile vile. Eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo limebainishwa tangu awali, tangu zamani. Mwaka 61 tukipata uhuru, eneo hili limebainishwa na serikali kwa ni eneo la wakulima na wafugaji. Kwa naishi wafugaji, wakulima, kama njia wakati ya kiangazi imezidi kwenye maeneo mengine au wilaya zingine, anahamishiwa watu hapa, wanakuja na hemea na kurudi. Tuna shule, tumejenga shule ya msingi na shule ya awali chekechea. Vile vile tuna shule secondary school ambao inaitwa Mwepo Secondary ambao umejengwa na wakulima pamoja na wafugaji kujitolea, na serikali akaunga mkono na mashirika nyingine yasiyokuwa ya serikali kama Laramata vile vile imetoa fungu na hao vile vile, na shule hiyo anasomesha watoto mpaka sasa, ambayo iko kwenye kata hii au kijiji hiki cha Ruvu Darajani. Alafu vile vile tuna mtandao kama nani ambao tuna hii nani mnara, tuna mnara mbili. Tuna mnara hapa Muungano ambao ni inaitwa Darajani, tuna Ruvu Mferejini, tuna mnara moja. Kwa hiyo kijiji hiki, kijiji yote mbili hii ilikuwa ni kijiji kimoja, lakini baada ya wengi ya wanadamu ya wananchi akaanza kugawa, lakini serikali ya kilimo ni eneo moja tu. Ruvu Darajani analima huko Ruvu Mferejini kwa ajili ya umwagiliaji, maana wakati mwingine mvua hanyeshi huko, iko ukame, lakini tulikuwa na mto Pangani ambao ulikuwa unatoa maji nyingi. Tulikuwa tunalima, tunafuga, tunalima mahindi, tunalima kitunguo, tunalima mpunga vile vile na viazi. Ndio mahali ambapo tulivyo mpaka hivi sasa.
Umekuwa diwani mwaka gani mpaka mwaka gani?
Nilikuwa diwani kuanzia mwaka 84 mpaka 90. 90 ndio nimestaafu. Nikawa kuja kuwa mwenyekiti ya Chama cha Mapinduzi mwaka 5 mpaka nikaja nikastaafu sasa. Ile ilikuwa ni hatutarajia kupata kabisa, na ni eneo la wakulima na wafugaji, wala hakuna asili ya kusema ni eneo la wanyamapori, hapana. Na ndio maana mwaka 88 akahamishiwa maboma karibu maboma 90 kuja huku kutoka Game Reserve huku bonde la Mkomazi, kahamishiwa hapa na serikali, na tukapokea sisi serikali ya kata na ya kijiji tukapokea maboma hayo pamoja na mali zao. Maana yake sehemu ya kaskazini tunapangana na wilaya ya Mwanga na kijiji cha Kiria, sehemu ya Njoro vile vile tunapakana naye. Alafu na sehemu ya chini tunapakana na Idaru na kijiji cha Makanya na Pangalala. Kisema Pangalala ni huko juu milimani. Kwa hiyo ilikuwa haina mipaka ya bonde la wanyamapori, hakuna.
Mwalimu Nyerere alikuja mwaka gani?
Alikuja mwaka 76, 76, 75.
Alikuja kufanya nini?
Alikuja kutembelea wananchi na kusaini na kuzindua mfereji ya asili ambayo ni Ururu, anaitwa na Ururu, Ruvu Mferejini, ambayo ndio hiyo jina la Ruvu Mferejini. Alikuja amekaa karibu wiki moja, ameweka kambi kabisa, akaongozana na waziri ya kilimo John Malecela wakati huo.
Wakati huo kata yako ilikuwa na vijiji vingapi?
Wakati hiyo kata hii ilikuwa na vijiji vitatu: Itengeni, Pamoja na Ruvu Mferejini ambao haina Darajani, wakati huo ilikuwa hakuna, ambao tunaita Muungano, na Marwa. Ndio kijiji ya hapa, ilikuwa tatu tu.
Na sasa hivi imeongezeka vijiji.
Sasa hivi imeongezeka vijiji wako nne. Nne. Marwa pamoja na Darajani na Ruvu Mferejini na Jitengeni ambao tunaita Jungeni.
Sasa hivi mmesikia sikia kwamba kuna utaratibu wa hili eneo ni mapitio ya wanyama.
Juzi juzi tu tumesikia kwamba wananchi wengine, serikali ya sasa anasema tumeambiwa usigawe maeneo, usigawe maeneo kwanza, lakini tunaambiwa hii atakuja kuwa pori tengefu. Tukashangaa kwa sababu ilikuwa ni eneo la watu ambao wanafikiri haina nafasi. Haina nafasi sasa kwa sababu watu wameshafurika, wamejaa, na tena wamehamishwa watu wengine wamekuja huku. Tunayo wale ambao maboma mengi, wafugaji na wakulima wengi ambao wamekuja kutoka kata zingine kuhamia huku kwa ajili ya njaa. Kwa hiyo wako hapa na wameshakuwa wanakijiji. Kwa hiyo tulisikia tu, lakini kwa maneno tu, maana yake hatujakuwa na hakika.
Ujumbe wa waziri alipokuja hapa, waziri wa ardhi alisemaje?
Alilalamikiwa naye akaja akasema, nimesikia hayo, mimi nitapeleka serikalini. Wacheni kwanza, maana nimesikia hilo jukumu na mimi nitaenda kukutana na mawaziri 8 ambao wametengwa na bunge ili atembelee kila maeneo yenye changamoto. Ilikuwa naomba viongozi kwamba kwa kuwa nyinyi ni viongozi, wananchi na wanyamapori hawafanani, kwa sababu marais au mawaziri wote ni binadamu, amesaliwa na wanadamu. Kwa kuwa amechaguliwa ili afanye mema, mimi nilikuwa naomba serikali hii isimamie maeneo ya wananchi, usibabaishe, kwa sababu sisi tunaonewa. Maanake tukienda eneo ambao ni wanyamapori tunataifishiwa mali zetu, tunataifishiwa, hatuna haki. Na kwa kuwa ni eneo ambao sio kwetu basi, lakini hii ni eneo ambao naomba serikali kwamba ni eneo letu ambao tangu awali tumesaliwa naye hapa, makaburi wako hapa, makaburi ya wazazi wetu na mababu zetu, na ni eneo la kilimo na ni makazi yetu ya milele iko hapa. Niko tayari kufa kwa ajili sitahama. Sitahama maana sina mahali ya kwenda, maanake ni makazi zangu ni hapa. Maanake nimesaliwa hapa na makaburi zangu zote ya baba, mama, ya jamii zangu iko hapa. Na sijapata njia ya kusema nahama, nahama wapi wakati nimesaliwa humu humu. Akakuwa ni serikali tawala, tunaangalia kwamba tunasikiliza, lakini atajadili, lakini hatuko tayari. Tuko tayari sisi kwa lolote lile, maana yake hatuhami. Hatuhami, hatuwezi kufanana na watu wa huku. Mimi namshauri kwamba marais, mawaziri hawa au labda tuseme viongozi wengine ya mali asili na nini, anatoa uongo kwa sababu hii ni eneo la watu. Hata sasa rais mwenyewe naomba aje atembelee wananchi wake huku Ruvu, aone kwamba kweli ni makazi za watu na hakuna nafasi ya kuweka mali asili.
Naitwa Mwinjilisti Daniel Suguye Kivamba, wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Pare. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Ruvu Darajani. Mpaka sasa na umri ya miaka 59. Nilizaliwa hapa, nilikulia hapa, mpaka hapa nilipo. Tangu mwaka jana 2023 tulisikia kupitia serikali yetu ya kijiji. Tulipata taarifa tu kupitia serikali yetu ya kijiji kwamba kuna notice zimepatikana, zimeletwa kutoka serikali kuu kwamba tusiendelee na msiendelee kugawa ardhi kwa sababu eneo letu ni pori tengefu. Basi tukawa tunaendelea, maanake hatujasuiliwa kitu chochote, tunaendelea na shughuli zetu, isipokuwa sasa zile za serikali zinazo serikali kugawa ardhi na nini. Lakini mwaka huu 2024 waziri wa ardhi alikuja kwetu kufanya kikao na sisi. Alituambia wazi kwamba kweli serikali ina mpango huo, manake maeneo haya ni maeneo tengefu ya serikali. Kwa hiyo msiendelee kujenga nyumba za kudumu na Msilime pia mazao ya kudumu, lakini hatujatupa maelekezo kwamba mnaenda nchi gani. Lakini pia tuliambia kwamba alituambia yeye anarudi, amesema atarudi, watazungumza na watafanya kikao na mawaziri wengine wa kisekta, mawaziri wanane, ndipo sasa tutapata majibu. Kwa hiyo lakini pia hatujapata majibu mengine tena zaidi ya haya, lakini tulisikitika sana, tulipokea kwa masikitiko makubwa. Sijui, nafikiri kwa sababu kama nisema ni pori tengefu na msiendelee kulima mazao ya kudumu wala msijenge majengo ya kudumu na msiongeze watu ambao haiko kwenye sensa iliyofanywa na serikali. Nafikiri ni kitu kama hicho. Maeneo yetu kuna eneo la kilimo, kwa mfano kuna mfereji mkubwa, mfereji wa Naururu ambao umezinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 15 mwezi wa 8 1975 kwa ajili ya kilimo. Lakini pia kuna maeneo ya malisho ya mifugo. Kwa mfano eneo la Makuruvira pia eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya mifugo ya vijiji viwili. Hata maeneo haya juu pia kuna maeneo ya mifugo kwenye kijiji hiki na kile, kuna maeneo ya makazi, makanisa, shule na nini. Kwa hiyo kuna vitu nyeti muhimu kwa ajili ya maendeleo.
Ushauri wako mwisho kabisa.
Ushauri wangu ni kwamba naomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waendelee kukaa tena kufikiri.
Jina langu naitwa Isaya Olakonya, ni mkaaji wa katika kijiji cha Ruvu Mferejini, kata ya Ruvu, wilaya Same.
Lakini kwa nafasi yako nyingine uliwahi kuwa nani?
Ni mwinjilisti ambaye amekuja kustaafu, ilikuwa na kwa mwinjilisti. Niliwahi kuwa diwani ndio 95 mpaka 2000. Alianza kuja kusikia hivyo baada ya kuona kijiji na wana kijiji wenyewe wameshajaza katika maeneo yote, imeshafanyika matumizi yote ya kisheria na kijiji niko kisheria na kijiji imeongezeka, imegawanyika. Maana Mferejini ilikuwepo na Jungeni, lakini baadaye imesaliwa Marua, imesaliwa Darajani. Kwa hiyo kijiji anaendelea kusaliwa kwa sababu kutokana na ongezeko ya watu. Kwa hiyo ilivyokuja sasa kusikia kwamba unakuwa na eneo tengefu, tumeleta mshangazo sana ambao watu hawana amani sasa hivi kutokana na jambo na tamko hilo. Shauri yangu ni kushauri, ni kuomba serikali kwamba asifanye kwamba eneo la kuhamisha watu, kwa sababu inaharibu maisha ya watu, ni kupoteza maisha, si kingine. Hatuko tayari, lazima baadaye lazima labda ilazimishwe tu kupoteza maisha, lakini si kuwa hiari, kwa sababu hakuna mahali pa kwenda. Shauri wa ardhi kwamba sisi hatuna mahali ya kwenda, sisi ni wasaliwa na ameongezeka na amejaa katika vijiji vyetu. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kumega tena kutokana na wengi ya watu walivyoongezeka. Na ardhi haiongezeki, lakini watu wameongezeka sana. Katika maeneo mengi ambayo wafugaji ni watu wengi ambao elimu ni duni, alafu kiangalia mapori ambayo inafugia inaonekana kama eneo wazi, ambao kiangalia eneo ambayo inasema kwamba imepangiwa kwa ajili ya malisho inaonekana kama wazi. Kwa hiyo nafikiri ndio maana ambayo nakuja kuangalia kwa namna hii, lakini kiangalia kwa haki kweli, mfunjaji wa haki na uonevu.
Mimi kwa majina ninaitwa John Samuel Mamasita, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ruvu Mferejini. Lakini baada ya kupokea barua mbalimbali kutoka hifadhi kwamba inakuwa hifadhi, wananchi kwa ujumla wameshtuka sana, jamii zote, kwa jamii ya Kimasai na jamii ya Wapare na Wachaga kwa ujumla, kwamba sisi tutahamishwa wapi wakati Mheshimiwa Rais amekuja? Kwa nini serikali tumeweka hati miliki alafu TAMISEMI wakalete hizo miongozo, alafu leo tunabadilishwa, tunapelekwa wapi? Kwa hiyo hofu kubwa, wananchi wanalalamika kwamba tunakwenda wapi, tunakwendaje kuanza maisha nyingine wakati watu mababu makaburi ziko hapa, unakwenda kuanza maisha nyingine, ukipelekwa kule sehemu nyingine ambayo hatujui, ni mshangao kwa serikali. Tumesikia kupitia mkuu wa wilaya, mkurugenzi na jinsi kupitia kwa waziri kwamba ni hivyo, lakini baada ya kusikia wananchi hakupewa nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo ni kama ametangaza tu, lakini hatujapata ile tupate mahojiano ili tueleze. Lakini wananchi baada ya hivyo ni hofu kubwa kwa wanakijiji au kwa kata kwa ujumla, kwa njia ngazi zote. Mkurugenzi, kama ni eneo ni hifadhi, msifanye matumizi nyingine yeyote mpaka utaratibu ufuatwe mpaka wale mawaziri kuja. Kwa hiyo baada ya kupata ile barua, sisi kama serikali, mimi kama serikali ya kijiji na wananchi, nikaambia kwamba watu wasije kufanyika. Lakini kwenye kuhoji kwenye mkutano, mimi nimeajiriwa na wananchi, mimi nimeajiriwa na wananchi. Kwa hiyo bado nina haki kusema Bado hiyo kitu bado haikuwa na mshiko mzuri. Kijiji 1976 mpaka leo hii miaka ngapi ambayo imepita. Tunashauri serikali eneo hili kwanza lisitajwe kwamba eneo tengefu, kwa sababu tuna national park ambayo ni Mkomazi, ambayo kutoka mpaka hapa ni kilomita zaidi ya 42. Sasa nashauri serikali kuu kwamba eneo haya ambayo ni kijiji cha Ruvu Mferejini kwamba wananchi wao huru waendelee na vitu vyao, wasibubusiwe. Kwa ujumla kwa kijiji cha Ruvu Mferejini kwa haraka haraka, takwimu za mwaka 2012 ndio nina watu kama 6,672. Ndio endapo kama na serikali na wewe nitakuwa ndio nasema kwamba wataondolewa wote kama hivyo, ambao pale wanalima, wanafuga na wote wanasomesha watoto, na kuna miundombinu mbalimbali za kuna shule, kuna hospitali, kuna vitu vingi, taasisi za serikali, alafu kuna mfereji mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais amefika na kuweka jiwe la msingi. Mimi kama mimi ambaye niko nimeajiriwa na wananchi, naelekeza wananchi kwamba tusio na hofu, tuendelee tuishi ili tusubiri utaratibu wa serikali. Lakini mimi kama serikali siwezi kupiga stop wananchi alionichagua. Na lazima nisimame na wananchi wangu. Hapana. Hapana. Hatuwezi kwenda kuishi maisha mengine, sababu tangu tulipozaliwa hapa na wazazi wetu na mashamba na mifugo na kila kitu hiko, siwezi kwenda kuishi maisha nyingine. Baada ya kusikia, mimi kama mimi na wananchi wangu tumekuwa na hofu kubwa sana, ambayo tunasema kwamba tunashangaa serikali. Serikali ilikuwa wapi tangu miaka ya nyuma, alafu sasa unakuja kusema kwamba ni hifadhi? Ndio, na mkuu wa wilaya akasema eneo hili sasa litakuwa ni hifadhi, kwa hiyo ni pango. Lakini hatukupewa huru wa kuzungumza sana, sisi tumeitikia na baada ya kupokea ile barua, lakini hofu kwa wananchi ni malalamiko kwamba bado tutafanya mahusiano nyingine ili wananchi wa uhuru, kwa sababu ni unyanyasaji. Kulingana na mujibu wa sheria, rais ni mchaguliwa wa wananchi, mbunge ni mchaguliwa wa wananchi, diwani pamoja na mwenyekiti. Ambao sisi wachaguliwa kwa wananchi ni lazima tuitikie, kwa sababu sisi ni wachaguliwa wa wananchi, tunamsikiliza mwananchi kuliko watu wengine, wakati sisi tuko chini ya wananchi. Mimi kama nikikaa hapa, mimi ajira yangu ni wananchi ambao ndio walionichagua, na lazima nitetee wananchi wangu walionichagua. Na Mheshimiwa Rais apokee maneno kutoka kwetu na asikilize wananchi kuliko asisikilize taarifa ambayo inaletewa mitaani.
Kwa kazi hiyo ilipokuja kufanyika na kamati ya usalama ya mkoa, ikakuta hali sio ile ambayo imeazimiwa. Ikakuta zaidi ya hicho kijiji cha Ruvu Mferejini viko vijiji vingine, jumla ya vijiji 9, vijiji 4 vya kata hii na vijiji vingine 5 ambavyo tayari ukiangalia usajili wake unavikuta viko kwenye eneo ambalo ni eneo la pori tengefu. Kwa kamati ya usalama ya mkoa, kwa taarifa walionipa mimi nilipokuja, ni kwamba kamati ya mawaziri 8 inapaswa kukaa katika kupitia utekelezaji wa maagizo yale ya baraza la mawaziri ya kijiji cha Ruvu Mferejini, igundue sasa kwamba kamati ya usalama ya mkoa ilipokuja imekuta tatizo hili la maeneo ya vijiji 9 ambavyo vyote vinaonekana viko kwenye pori tengefu. Kwa hiyo niwathibitishie taarifa hiyo nilipatiwa, na hivi ninavyozungumza tunaanza vikao vya bunge siku ya Jumanne tarehe 30, na siku ya Alhamis tumepanga kikao cha kamati ile ya mawaziri 8, na jambo lenu niwathibitishie litaingia kwenye mjadala na tutalijadili kuweza kulifanyia maamuzi. Lakini wakati huo tunafanya kazi kwenye serikali, kazi ya mbunge ni moja tu. Kazi kubwa ya mbunge ni kuchukua kero za wananchi wake na kuzifikisha kwenye serikali, na kazi ya serikali ni kutoa majibu. Kwa mheshimiwa mbunge naye tulivyoanza mwaka huu akaniambia, sasa umemaliza zile siku 100, twende Same Magharibi. Na moja kati ya maeneo nataka ufike kata ya Ruvu Kwa sababu wananchi kule wanakaa roho juu juu, wanakaa na taharuki, wanakaa na maagizo. Nataka ufike uende ukaeleze serikali ina mpango gani. Sasa ningekuwa waziri wa ajabu kama haya majibu nayotoa hapa ningemtuma yeye ayalete. Kazi ya mbunge sio kuleta majibu ya serikali. Kazi ya mbunge ni kuchukua makero za wananchi na kuzipeleka bungeni. Zile ambazo zina kauli bungeni zitatolewa kauli bungeni. Zile ambazo serikali lazima ifike kusema, lazima tufike kusema. Nchi hii ni kubwa. Ninyi wananchi wa Same Magharibi mnafahamu kwamba kata hii ya Ruvu sio karibu, lakini kazi niliyopewa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kote kule ambapo wako wananchi ambao ndio wapiga kura wake, inapobidi nifike nimwakilishe na niseme kauli ya ardhi kwa niaba yake. Ndiyo kilichonileta hapa leo. Ningeweza kabisa kufika pale wilayani nikatoa kauli kwa mkuu wa wilaya, na kama nilivyosema, mkuu wa wilaya ilikuwa ni jukumu lake kuja hapa kuja kusema, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameniteua na kunipa maelekezo kwamba lazima tushuke huku chini kuja kusema na wananchi ninyi mliopo. Sababu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali yenu wananchi wa Tanzania, mkiwemo wananchi wa kata hii ya Ruvu. Kwa naomba kuwathibitishia, nimekuwa nikifanya mazungumzo hapa na viongozi wenzangu kwamba hapa yako matamko ya serikali yametoka. Kwa nini serikali inasema watu msiendelee kujenga? Kwa nini serikali inasema watu msiendelee kukata mapori na kuongeza mashamba? Kwa sababu tukishakaa kwenye kikao cha mawaziri 8, yale ambayo serikali itaamua yatakuwa yanaamuliwa kwa kipindi ambacho picha za satellite zimeshapigwa, idadi ya wananchi ishapatikana kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa unapotoka wewe mtu mgeni, na amesema hapa mzee yule anaongea wa pili, mwingine hata sio mkazi wa kata ya Ruvu wakati tunazungumza mwaka 2022, mwingine hajahesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi mwaka 2022, mwingine naye anakuja anavamia pori, anakata msitu, anahamia. Serikali itapokuja na kauli yake itakuja na hesabu yake ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Alafu yule ataanza kutoa lawama kwamba serikali imeniacha, kama ni swala la kibali hayupo, kama ni swala labda la fidia hayupo. Ndio maana ikatoka kauli kwamba eneo hili yale maimarisho ambayo yapo yabaki pale pale. Mimi nafahamu kabisa kwamba wananchi hapa wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Wako watoto wanazaliwa, watu wanaongezeka idadi, lakini siamini kama kuna mtoto atazaliwa hapa ghafla. Uongo kweli? Hata mtoto kuzaliwa kwake kuna mchakato wa miezi 9. Sasa katika huo mchakato wa miezi 9 maana yake nini? Maana yake sisi ndani ya serikali, hebu tupambane tulete majibu hapa kwa haraka kabla hiyo idadi ya 19,000 na kitu inakaribia 20,000 haijafika 25,000. Lakini nimeelezwa hapa na mkuu wa wilaya, yale mazao ya muda mfupi, hivi kitunguu kinachukua muda gani kulima mpaka kuvuna? Miezi 3, 4, 5. Hatuwezi sisi kama serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tukamzuia mtu leo kupanda kitunguu chake ambacho ndani ya miezi 4 5 atavuna. Na huyu mtu ana familia. Huyu mtu Dr. Samia amesema hapa, mheshimiwa mbunge ameleta pesa hapa, zimejengwa shule za sekondari. Kuna mtoto leo ameingia kidato cha kwanza, lazima anunuliwe uniform aende shule. Huyu mtu leo kuna hela hapa zimekuja, zimejengwa zahanati na vituo vya afya, atahitaji kupata matibabu. Sasa mkuu wa wilaya, mimi nikuombe kwa yale mazao ya muda mfupi, wananchi hawa waendelee kulima. Mheshimiwa Rais amenielekeza kwa maelekezo mahususi na maelekezo ya jumla kwamba kwenye utendaji kazi wetu wote tuepuke sana kutengeneza taharuki kwenye mioyo ya wananchi. Kwa ambacho nachoweza kuwaomba wananchi wa kata ya Ruvu, kwanza msiwe na taharuki. Haya ni maelekezo ya Rais. Mheshimiwa Rais asingependa wananchi wakae roho mkononi. Maamuzi yoyote yatakayofanywa na serikali Yatafanywa maamuzi ambayo yatalenga kulinda maslahi mapana ya taifa letu. Lakini maamuzi yote yatakayofanywa na serikali hayatakuwa maamuzi yoyote yatayokwenda kumuumiza mtu wa kata. Kwa hilo naomba nilieleze wazi kabisa kwa niaba ya serikali kwamba tukienda kukaa kwenye vikao vya kamati ya mawaziri 8, tunaenda kufanya maamuzi ambayo yatalenga maslahi mapana ya taifa letu, lakini maelekezo ya Rais ni kwamba wakati wote wananchi wasitengenezewe mazingira ya kuishi kwenye taharuki.